Hivi wewe unania chakula, mimi nasubiria chakula, wewe umekuja kukaa huku unapunga hali ya hewa, umesahau majukumu yako ya kazi ambayo unatakiwa uyafanye. Unataka kila wakati mimi nije nikukumbushe kwamba natakiwa kula? Hujui kwamba mtoto wa bosi wako anatakiwa kula? Eti wewe hana.
Kuzo, vipi tena nimegeuka mfanyakazi sasa hivi? Yaani Kuzo unavyoongea utasema yani mmeniajiri. Mfanyakazi upe mpya mmempata. Kuzo wewe si Kuzo wangu jamani. Mtoto wa shangazi yangu. Yaani unanifananisha na mfanyakazi kisa babangu mimi ana pesa. Hivi unafikiri mimi babangu angekuwa na pesa unafikiri ningekuwa hapa?
Ulitaka nikamwekee baba yako pesa mfukoni ama ulitaka nini? Undugu wa mama yangu na baba yako mimi siujui. Mimi ninachojua hapa ni nyumbani kwetu, na unachotakiwa wewe ni kwenda kuandaa chakula. Siwezi kukaa muda mrefu wakati nasubiria chakula. Unafanya nini huku? Huna kitu chochote cha maana. Umekaa tu huku unaongea na mibwana yako.
Kwani Kuzo vipi? Eh? Yaani kwa sababu maskini nyinyi hamtaki ndugu maskini, mnataka wenyewe pesa tu Kuzo. Ina maana wewe bwana huna. Upataki mashamsham. Nisipoongea na huyo bwana mimi unafikiria mimi nani ataniua ndugu yangu? Wewe ndugu yangu nakutana na watoto wa midosi, lakini mimi huyo kidogo ndiye kuwa naye, basi mimi ananitosha. Ungekuja tu ukaniambia jamani, Hana, nenda kaniweke chakula. Kwani maneno yote hayo yangetoka wapi? Mbona unaongea sana Kuzo? Eh? Najua kwamba nyie hamtaki maskini. Sasa mimi ndugu yako.
Hebu ngedere, wacha kulazimisha undugu sio kuwa nao. Umesikia wewe? Nimeshakwambia wewe huwezi kuwa ndugu yangu. Wewe ni mfanyakazi tu kama alivyo yule kibaraka mwenzako. Hamune wote mnaendana. Hata japo unaitwa Hana, yeye anaitwa Ana. Lakini ni kule kule tu. H na A vina tofauti gani? Wewe kweli ungekuwa ni ndugu yetu, mamangu angekufanya kama mfanyakazi? Huna hata haya wewe. Una hadhi hata ya kuwa ndugu yetu wewe? Ndugu zangu mimi wako hivyo, wamechakaa namna hiyo. Hey, we vipi wewe? Hebu nenda bwana huko haraka.
Sasa kwa taarifa yako ni kuonyeshe mimi ni bingwa wa maisha. Nakwambia njaa itakumaliza. Njaa itakumaliza kama kiburi ulichokibeba. Siendi kuweka chakula wala kitu gani. Nenda kamwambia Ana kupakulie. Usije ukaniletea ujinga mimi wewe.
Yaani unasubutu kunijibu mimi hivyo? Unanisubutu kunijibu mimi hivyo? Unanijibu mimi hivyo? Hey, ngoja mama harudi. Utaniambia vizuri. Yaani unanijibu mimi uweze kuniwekea chakula? Eh?
Hey, kwani utafanya nini? Utafanya nini wewe? Chakula ndo siweke wala nini? Nione utafanya kitu gani?
Unanipiga nyumbani kwetu.
Mwenzangu hata mkono sijui nimeutoa wapi. Sasa ningemwacha tu anipige vikofi vyenyewe hata vikuuma. Sijui nimemvunja shingo yule. Na vile alivyokuwa hapana, nimefukuzwa nakwambia tena. Napata wapi cha kujitetea? Inabidi nitafute maneno ya kusema haraka mapema. La sivyo nimerudishwa nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu pale jua kavu. Kiwanja chenyewe hata kioti nyasi kile. Chooni wenyewe tunapatafuta. Choo siku ngapi hatuingii? Ah, jamani mimi nimeshayakoroga, nimeyakoroga jamani, nimeyakoroga. Ah, inabidi nitafute kitu cha kusema jamani. Nimempiga bao msambao. Oh. Nimesahau kwamba mimi nilikuwa nakula kama viazi matamu kule Manumbu, ndugu yangu nakula Manumbu kama nini. Mkono mzito. Ah.
Bosi, unalia nini? Kuna tatizo bosi, niweze kukusaidia? Toka huko. Unisaidie wewe, unaweza kunisaidia? Toka bwana we, sitaki kuongea na wewe. Bosi, sijui una tatizo gani, lakini pole. Kama ni chakula tayari nimeshakuandalia bosi, kwa sababu nilijaribu kumtafuta Hana na sijafanikiwa kumuona. Pole bosi. We vipi bwana? Ondoka bwana. Nani nakutaka hapa? Chakula chakula. Sasa nilikuja nikakuomba chakula na ukakataa. Nyie si mmekataa kunipa chakula huku ndani. Nakwambia ngoja mama arudi. Mnataka kuleta mchezo hapa. Yaani mnanitesa na njaa. Ondoka mbele ya macho yangu sasa hivi. Sijui kitakuwa kimempata nini huyu. Mpaka amelia kwa uchungu namna hiyo. Lazima kuna kitu kitakuwa kibaya. Sijui ukakuta tena baba na mama yake wameanza tena ugomvi. Lakini mbona baba yake alitoka mapema sana na mama yake? Sijui itakuwaje. Isije nikawa tu ni kwa sababu yangu. Mungu wangu. Ina maana mimi nimekuja kuwa ni sumu katika nyumba ya watu. Mungu nilinde mimi. Sijui ni nini tena kitanikuta.
Robert, umefikiria kuhusiana na kile ambacho nilichokuambia? Unajua hatutakiwi kupoteza muda. Wewe umeshakuwa mtu mzima, sio mtoto mdogo tena Robert. Una kazi yako na unaweza kuanza safari yako ya maisha, na bado baba yako atakusaidia pia, na mimi nitakuwepo katika maisha yako. Robert, huyo binti hatakiwi kupata kijana mwingine yoyote. Ni binti mzuri. Ukimwona Teddy Nakwambia tena, mnaendana akili. Amesoma, ni mwanasheria. Robert, usije ukaniangusha. Mama, sidhani kama ni busara wewe kuweza kunitafutia mke wa kuoa. Mwache mimi nitakayempenda na nitakayejua kwamba huyu naweza kuishi naye, basi tuweze kukubaliana. Lakini leo na kesho kutwa nitakapopata matatizo na huyo mwanamke, tambua fika lazima nitakublame wewe, kwa sababu wewe ndo chanzo cha mimi kupata matatizo. Mama, mimi sidhani wakati wewe ulipokuwa unaolewa ulitafutiwa mwanaume. Nadhani mlikaa na baba mkaongea mkakubaliana, ndipo mkaingia katika ndoa. Ama nakosea mama yangu? Wakati mimi nilipokuwa naolewa na huu wakati wa sasa ni vitu viwili tofauti. Dunia imeharibika Robert. Ni nani ambaye anataka mtu wa ajabu katika nyumba yake? Mimi sitaki kuletewa mtu ambaye sitompenda. Mimi nataka mtu ambaye atakuwa na adabu na nitakuwa naijua familia yake vizuri. Najua ni wapi ambapo alipotokea. Lakini sasa ukiwa unasema wakati, hapo unakuwa unakosea Robert. Mimi ni mama yako, siwezi kukuchagulia kilichokuwa kibovu. Lazima nitakutafutia kilichokuwa chema na kizuri. Mama, mimi niseme tu, sitaki kukupa matumaini yoyote. Huyo msichana mimi nitaenda kukutana naye, lakini haimaanishi kwamba mimi na huyo msichana labda kuna chochote kitakachoendelea. Nitaenda kumuona, nitazungumza naye kama binadamu wa kawaida. Anaweza akawa rafiki yangu, lakini sidhani kama ni mke wangu. Mke wangu mimi nataka nimjue. Mke wangu sitaki mwanamke mwenye tamaa wala aliyetokea katika masuala ya kitajiri. Sitaki kabisa, kwa sababu mambo ya drama na mimi ni vitu viwili tofauti. Unamaanisha nini unaposema hivyo? Ina maana unabishana na mimi mama yako? Hapana mama, lakini nadhani nimeeleweka.
Mama, mbona umeniita kwa sauti kubwa namna hiyo? Ungeniita taratibu pia nilikuwa nasikia mama yangu. Kwani una shida gani?
Unajua Teddy, ninapoongea na wewe kama mtoto wangu huwa unisikii vizuri kwa sababu ya namna nilivyokulea na kukudekeza. Nilichotaka kukuambia ni kwamba mimi nimeshaongea na Sia, tumemalizana. Tunataka kesho wewe na Robert mkakutane, mkakae mzungumze. Umesikia? Hakuna nyumba nyingine ambayo utaenda kuolewa, nyumba ninayoijua na nyumba ambayo tutanufaika nayo zaidi ya nyumba ya kina Robert. Kwa hiyo uweke katika akili yako, unapoenda pale uende umependeza na uongee maneno mazuri, yule kijana avutiwe na wewe.
Mama, mbona hutaki kunielewa? Huyo kijana mimi sijawahi kukutana naye. Na by the way mama, huko nilipokuwa nasoma nilikuwa na mpenzi wangu. Na tayari nilishakwambia. Mama, mimi nampenda mpenzi wangu. Tumepita katika shida na raha katika hizo nchi za watu. Kwa nini mimi unakuja kuning'ang'aniza niweze kuolewa na mtu ambaye nisiyemtaka? Sidhani kama ni busara hiyo mama yangu. Hata huyo kijana sidhani kama ataridhia mimi kuweza kuolewa na yeye. Sio kitu kizuri hata kidogo.
Hivi Teddy, wewe unajua vizuri nani atakaye kuoa kuliko mimi mama yako? Ina maana unataka kunipangia mimi mama yako ni nini cha kufanya katika maisha yako kwa sasa? Mbona wakati ulipokuwa mdogo ulikuwa ujisemi kwamba najifunga nepi mwenyewe? Mbona ulikuwa utoi pampasi na kujifuta mavi mpaka mimi nifanye hivyo? Maana yake nilikuwa najua chema kwako na kizuri na kibaya kwako. Kwa hiyo inabidi unisikilize. Nimeshafanya maamuzi yangu na ndo hayo ndio mwisho. Utaenda kumuona Robert. Tafadhali ongea naye vizuri. Ni kijana mstaarabu sana. Nadhani mtakuwa na familia nzuri.
Kwa kweli mami, mimi sitaki kukuvunjia heshima. Sio kwamba sitoenda kumuona huyo Robert, Mfalme Robert, kwa sababu mnavyomuongelea huyo Robert ni kama mfalme. Nitaenda kumuona, lakini sikuahidi kitu chochote kwamba mimi nitampenda Robert. No mami, mimi nina mtu wangu, nilishakwambia. Tunaweza tukakaa pale na kuzungumza, lakini haimaanishi kuna kitu chochote kitakachotokea. Mama, inabidi uliweke hilo katika akili yako.
Ishia hapo hapo. Huwezi kunipangia mimi ni nini cha kufanya. Wewe ni mtoto tu, utasikiliza maagizo na hakuna kingine. Hivi wewe mtu mzima mwenye kichwa kikubwa utasema tofali ambalo lijakatwa vizuri, unafanya nini pale? Huku nje ni kuchafu, nyasi zinaota, huna chochote unachokifanya. Unakaa pale, unaona raha tu kufungua kageti na kufunga. Ndo kazi ambayo imekuleta hapa. Eh? Hiyo pesa yote ninayokulipa ni ya kuja kufungua geti. Ina maana umeona kwamba sisi hatuwezi kufungua geti mpaka tukakuweka wewe ule bure ufungue geti. Ndo kazi ambayo imekuweka hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Eti we mtu mzima mwenye mashavu tu unanenepea kwangu na mashavu yako kama vile mimba ya panya.
Hivi unajua kweli mimi ni mtu mzima sana kwako? Eti najua kwamba hapa ni nyumbani kwako, lakini mimi nimeajiriwa kwa kazi ya ulinzi. Hizo nyesi mimi nifeke nyesi za nini?
Hiyo ni mshahara mwingine, na mimi sijasomea kufyeka nyasi. Kama unavyoniona mimi na nyasi ni vitu viwili tofauti. Nifagie nini? Una wafanyakazi wa huko ndani, waambie watoke, waje wafagie, leta mkata nyasi. Hiyo sio kazi yangu, mimi kazi yangu ni ulinzi. Eh?
Eti we mzee mchafu takataka, mlinzi aliyekuleta hapa kwenye kazi ya ulinzi nani? Mbona hizo kazi nyingine ulikuwa unafanya kabla ya hapo? Chakula changu unachokula unakilipia? Sasa sikiliza nikwambie we mzee, kuanzia sasa hivi katika nyumba yangu hutopata chakula wala maji. Unaleta jeuri hapa wakati njia ya kwenda chooni mimi ndo naifanya isiote nyasi. Mzee unijui wewe, unajidai jeuri, mnataka kunipanda kichwani sasa. Mnanipangia ni nini cha kufanya katika nyumba yangu? Hamnijui nyinyi ng'ombe.
Usinipe chakula uone. Nakwambia nitaleta majambazi wewe. Wataanza na wewe. Yaani wewe mama sijui ukoje. Unaleta makasiriko kwangu. Unaleta makasiriko kwa mlinzi. Wewe unanijua mimi vizuri. Hujajua kichwa changu. Hujajua kwa nini nimetoka upara hapa. Unafanya mchezo na mimi. Yaani haka kaa jumba. Hey, hauwezi. Watakupiga makofi mama. Alafu wewe mbona unakuwa na roho mbaya? Mume wako ana roho safi. Mtoto wako wa kiume ana roho safi. Wewe na yule mtoto wa kike wakaanga sumu.
Eti mzee unasema nini? Unasema nini nakwambia? Hapa unajua ni nyumbani kwangu. Unaniambia utaleta majambazi waje wanipige, wanivamie mimi nyumbani kwangu. Hey, nadhani nachanganyikiwa katika hii nyumba. Kila mtu anajipangia ni nini cha kufanya. Mimi sia. Hey, kama sio mama mwenye nyumba tutajua. Unanipangia kabisa eti nisipoleta chakula utaleta majambazi. Kalete au majambazi nikutane nao hapa.
Kaa hapa nje nikupe mapande yako. Na leo nimekuja vizuri. Nguo zenyewe zinanuka kauvundo. Wewe shukuru Mungu umeolewa kwa tajiri. Unaonekana hata una nywele za kimaskini.
Kijana wangu, nisamehe sana mwanangu, sikuweza kukaa na wewe na kuweza kuzungumza. Unajua pale nyumbani mama yako ananikasirisha sana, kwa sababu vitu anavyovifanya ni kama mtoto mdogo, na nilitegemea mama yako afanye mambo mazuri kuliko haya anayoyafanya. Unajua kabisa mimi katika swala la unyanyasaji huwa silipendi, lakini najua kijana wangu, nimekukosea wewe pamoja na mdogo wako kwa kuweza kunyanyua mkono wangu na kumpiga mama yako. Naomba nisamehe sana kwa hilo.
Baba, mimi nakuelewa na ninajua tu ni hasira ndio iliyopelekea ukafanya hayo yote. Naona ni kwa kiasi gani ambavyo mama anakosa, hata wakati mwingine anavyozungumza hazungumzi na wewe kwa adabu. Nimekuelewa kabisa baba, lakini mimi nadhani kuna njia nzuri ya kutatua matatizo kuliko njia ya kupiga, kwa sababu mnajua nyinyi mmeshakuwa watu wazima na hampaswi kufanya hayo mnayoyafanya, kwa sababu sisi tunajifunza kutoka kwenu. Mnapopigana inakuwa ileti picha nzuri.
Naelewa kabisa kijana wangu, na ndio maana nimetanguliza msamaha, kwa sababu ni hasira tu ambayo ilinipata kutokana na majibu ambayo mama yako aliyokuwa ananipatia. Ni kama ananidharau, ananiona kama vile siwezi kufanya kitu chochote katika ile nyumba, wakati mimi ni baba mwenye nyumba. Kukaa kimya kumaanishi kwamba hawezi kunidharau katika kila kitu ninachokifanya, lakini kwa sasa nitatafuta njia nzuri zaidi ya kuweza kutatua changamoto. Sawa mwanangu?
Sawa dadi, nimekuelewa kabisa. Lakini pia dadi, mimi na wewe nataka tuongee, tukae mahali kisha maliza kazi. Sitaki kukuchukulia muda wako mwingi, kwa sababu nimekuja ofisini kwako ili niweze kuja kukuona, kujua unaendeleaje. Nikiamka huwa sikukuti. So nataka kuongea na wewe baba, uweze kunishauri kitu jioni ya leo. Nitafurahi iwapo ukinipatia muda wako hata dakika chache tu. Najua wewe na mama mambo hayako vizuri, lakini najua mtatatua matatizo yenu. Haya ni ya kwangu binafsi.
Are you okay, Robert? Ama kama kuna kitu kinakusumbua katika kichwa yako, unaweza ukaniambia right now nikakipatia suluhu.
Dadi, naweza tu kukusubiri na ukaja. Ni kinanisumbua, lakini sio kwamba kinanisumbua mpaka nashindwa kufanya kazi baba yangu. Hapana, nitakusubiri mpaka urejee nyumbani. Hata mimi huko nimeshapigiwa simu, kuna mgonjwa ambaye anatakiwa aende theater. Kwa hiyo nitakuona baadaye. Have a great time.
Okay, if you say so. Have a great time. Enjoy na uwe na kazi njema mwanangu.
Thank you dad. Ubarikiwe sana.